Wa Mkuranga One TV. Leo tupo katika halmashauri ya wilaya ya Temeke katika kata hii ya Tuangoma. Hapa tupo kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Tanzania Kwanza. Tunaye mkurugenzi wa kituo hiko Bi Hidaya Shaban Shomvi ambaye atazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na kituo chake. Habari za leo Bi Hidaya?
Nashukuru nzuri kaka Bakula, karibu sana.
Vipi hali ya mambo?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tuko salama.
Asante. Kwanza watazamaji wa Mkuranga One TV wanataka kumfahamu Bi Hidaya ni nani na kituo chake kilianzishwa lini na mpaka hivi sasa kina watoto wangapi? Karibu tafadhali, tupe historia.
Asante sana. Mimi kama alivyotaja hapa mwandishi kwamba mimi ni kwa jina naitwa Hidaya Shabani Shomvi, ni mkurugenzi wa Tanzania Kwanza Orphanage Center ambayo iliyokuwepo Tuangoma. Hichi kituo mpaka sasa hivi kina miaka 3. Tulianzisha tangu mwaka juzi na sasa hivi kina miaka 3 na tuna watoto tunawahudumia takriban watoto 30, wanawake 16, wanaume 14.
Asante. Bi Hidaya, hebu tuambie kwamba jinsi hawa watoto yatima mnawapata wapi? Huwa wanapatikana kwa njia zipi mpaka mnawapata? Labda kwa ushirikiano na serikali kupitia ustawi wa jamii, lakini vile vile wanapatikana vipi? Na vile vile utuambie chanzo cha kuwepo kwa watoto yatima nini haswa? Karibu.
Asante. Hawa watoto tunawapata katika njia za kisheria kabisa, kuanza ngazi ya serikali ya mtaa, afisa mtendaji, hatima yake kwa afisa ustawi. Baadhi yao kwa afisa ustawi na baadhi yao tunawapata kupitia afisa mtendaji pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mitaa mbalimbali tuko nao hapa, na hasa kilichotufanyisha mpaka tuanze kuanzisha kuwa na watoto hawa ni kulingana na changamoto aina mbalimbali za hawa watoto, hususan kupitia wazazi wao. Wengine ni walevi ambao watoto waishiwa katika mazingira hatarishi. Wazazi walevi, baba mlevi, mama mlevi, unakuta mtoto anaranda majiani, hana cha kukifanya, hana chochote ambacho anachokula. Basi tunawaonea huruma watu kama hao, basi tunaweza kuwapa huduma mbalimbali stahiki, na hasa hususani hawa watoto yatima ambao wanaokuwa wamefiwa na wazazi wao. Aidha wengine wamefiwa na wazazi wawili wote, baba na mama, na wengine wamefiwa na baba tu. Lakini katika kufiwa na baba tu, malezi ya kwa yule mama yanakuwa magumu kulingana na nini, hali halisi ambayo iliyokuwa ya yule mzazi mmoja aliyobakia, hapati msaada kupitia kwa wazazi wenziwe, hasa upande wa kiumeni. Kwa hiyo watoto wananyanyasika, wengine wanakuwa hawasomi. Kwa hiyo tukaona bora hawa watoto tuwachukue na tuweze kuwapa huduma zao stahiki, na hata wengine wote wanasoma shule na wengine ndio bado wadogo hawajaanza shule.
Asante. Labda utuambie basi kwamba watoto ambao waliopo kwenye hiki kituo kuanzia umri gani na mpaka umri gani, na hawa watoto wanahudumiwa vipi na nani ambao wanawapa huduma zile muhimu, ikiwa na maana kwamba waangalizi wake? Karibu.
Okay, asante. Hawa watoto wakubwa wanasoma, wadogo bado hawajaanza kusoma. Tuna watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 14.
Sawa.
Huu mwaka mmoja mpaka miaka 14, hawa wa katikati hapa kuanzia darasa la kwanza, la pili mpaka kuendelea, na hata mmoja amemaliza shule, tulimpata hapo katikati akiwa na darasa la 4, akawa haendelei vizuri, lakini tunashukuru Mungu amemaliza shule. Na katika kumaliza shule, lakini hana tena interest ya kutaka kusoma, anasema anataka atafutiwe VETA akafanye kile ambacho anachokikusudia kufanya.
Asante. Huyo ni Bi Hidaya Shaban Shomvi, ni mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto yatima cha Tanzania Kwanza kilichopo hapa maeneo ya Tuangoma, halmashauri ya wilaya Temeke mkoani Dar es Salaam. Labda utuambie Bi Hidaya, wewe umejitolea jengo lako kuwepo hawa watoto, lakini umetuambia kwamba kuna watoto 30. Wote watoto 30 wapo hapa katika hili jengo?
Hapana. Watoto ambao tuliokuwa nao hapa ni 16. 14 wako nje, kwa sababu ya kuwa nje watoto hao kwamba nyumba yetu ambayo tulikuwa tumetoa watoto waishi hapa ni nyumba Si vyumba vingi, vyumba vichache, lakini bado tuna eneo la kuweza kupata mabweni mengine ya kuweza watoto kuishi. Kama tutakuwa tumepata mabweni ya kutosha, watoto wote tutawakusanya na kukaa nao kwa pamoja na kuweza kupata huduma zao stahiki.
Asante. Dada, kukaa na watoto kuna kuwepo na changamoto nyingi. Labda vipi kuhusiana na masuala ya kiafya au watoto ambapo wanapopata shida zile za kiafya, vipi wamekatiwa bima au inakuwaje, au upo kwenye taratibu vipi zipi za kupata bima za afya? Karibu.
Asante. Ndugu mwandishi, watoto wetu walikuwa na bima wote kipindi cha nyuma, lakini mpaka mwezi wa 8 watoto wa bima zimeisha, na kama zimeisha bima bado hatujapata tena kuweza kuwakatia bima.
Ndio.
Alipatikana mfadhili akawakatia bima watoto wote 30, alhamdulillah, Mungu amlipe. Lakini mpaka sasa hivi bima zimeisha, na kama zimeisha hatujapata tena mtu wa kuweza kutusaidia, wa kuweza kututafutia bima. Hata hivyo basi tunaomba kwa yote atakayeguswa kwenye hili swala la bima katika watoto wetu 30, basi aweze kusaidia watoto hawa, kwa sababu afya zao saa nyingine wengine zinakuwa haziko sawa sawa, basi inakuwa mtihani kidogo upande wetu.
Asante. Mkurugenzi wa Tanzania Kwanza Bi Hidaya Shabani Shomvi, kukaa na watoto ambao si wa kwako inakupa shida, hasa kuzingatia kwamba watoto wengi. Labda una uzoefu gani, changamoto zipi ambazo unazokumbana nazo kuhusiana na hawa watoto?
Okay, uzoefu niliokuwa nao mpaka sasa hivi, tuna miaka 3 ndani ya hichi kituo. Nimeshakuwa mzoefu na naweza kukabiliana na changamoto zao ambazo hasa hususani katika haya malezi. Lakini changamoto nyingine ambazo zinaweza kutokea kama hivyo wakiumwa, masuala ya shule, masuala ya vyakula, basi huwa mara nyingi tunapata misaada mbalimbali kwa watu ambao walioguswa, wanaowiwa, wanatusaidia. Tunashukuru Mungu, pia tunawashukuru, alhamdulillah, Mungu awalipe. Lakini pia hapo hapo na jitihada za kwetu sisi wenyewe walezi, tunajitahidi katika kufanya vitu mbalimbali ili tuweze kutunza watoto hawa. Tunashukuru hilo pia, Mungu anatuwezesha. Watoto wetu tunasonga nao. Kama ulivyosema watoto 30 ni wengi, ni kweli wengi. Hakuna mtu anayekula labda tukapika ndani mwetu kilo 1, kilo 2, hatuna. Tunapika chakula kikubwa na kingi kuanzia kilo 10 na kuendelea, hasa hususani wali, ugali tunapika tu kiasi kwa sababu watoto mara nyingi huwa hawapendi ugali. Ni hivyo.
Asante. Bi Hidaya, muda si rafiki, lakini bado tuna mambo mengi ya kuzungumza. Vipi hali ya usalama wa watoto kuwepo hapa? Kuna usalama wa kutosha? Je, ndani ya miaka hii mitatu ushawahi kupata changamoto yoyote za kiusalama kuhusiana na hawa watoto?
Nilishawahi kupata changamoto za kuhusiana usalama wa watoto, lakini Mungu ametujalia, kwa sababu hili jambo mpaka Mungu akuie na akukubali ndio akupe jambo la ulezi wa watoto yatima.
Ndio.
Kama Mungu hakukukubali huwezi kulifanikisha hili. Nashukuru nilipata mtihani wa kupotelewa na mtoto hapa kwa kuibiwa, lakini mtoto tukaja tukampata Arusha Ngwiselo.
Ndio.
Kwa usalama wa mtoto hatukutaka kuendelea na matatizo aina yoyote, tukapata mtoto wetu tukamlea mpaka sasa hivi mtoto wetu ni mkubwa, tunamshukuru Mungu. Na sasa hivi kwa usalama umekamilika, tuna mlinzi na tuna CCTV kamera ndani ya kituo chetu.
Labda hapo hapo histori kidogo ina